Leo tupo na msanii mkubwa kabisa Sunga Boy, mtaalamu wa Bongo Flava. Yako TV leo hapa tumekuja kumtembelea msanii mkongwe, msanii nguli kabisa wa Bongo Flava. Atajitambulisha mwenyewe alafu tutapata historia fupi kutoka kwa msanii huyu ambaye mwenye kipaji kikubwa kwelikweli, kwa sisi ambaye wakongwe tunamtambua, lakini pia hata kizazi hichi kipya kinamjua huyu bwana ni nani kwa jina. Atajitambulisha mwenyewe kwa sababu sitaki kuchukua hiyo nafasi, yeye mwenyewe ndo atakayeweza kujielezea yeye ni nani na katika hii game ya Bongo Flava anafanya kitu gani. Bwana, mambo vipi?
Fresh, nakuaje babu?
Poa poa, inakuwaje?
Bomba kama kawa.
Fresh kabisa, za kitambo mwanangu.
Safi. Eh bwana, safi kabisa.
Upo hapa hapa Bongo
Ah, nipo ndugu yangu. Ah, kuonana kama hivi jambo kubwa.
bwana? Leo tumekudondokea hapa mjengoni.
Ya, naona mmenivamia.
Si unajua bwana, tukasema hapana, kwa sababu wewe ni mtu wa safari safari, lakini tukasema huyu kwa kipindi hiki lazima tumkute.
Ya, ya ni kweli. Nafurahi kwanza kukutana na watu kama nyinyi.
Fresh kabisa.
Ya, safi.
Familia vipi?
Ya bwana, tunashukuru Mungu tuko vizuri.
Sasa hebu jitambulishe kwanza.
Ya. Yap. Sunga Boy hapa. Mwanenu wa kitambo sana nipo na sijapotea, bado nipo.
Sawa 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 sawa,
Isipokuwa mitikasi na nibana na nini, lakini bado nafanya kazi.
bado upo fresh.
Ya, bado niko fresh.
Bwana, huyu anaitwa Sunga Boy au Sunga, mtaalamu wa Bongo Flava. Bwana, leo hapa kikubwa ambacho Yako TV na wapenzi wa watazamaji wa Yako TV wanataka kukufahamu Sunga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe ni mwimbaji wa Bongo Flava, si ndio?
Yeah, yeah.
Sawa sawa. Labda Bongo Flava imegawanyika kwenye kategori tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna raga, kuna hip hop, eh. Sasa wewe labda kwenye Bongo Flava wewe umebase kwenye kategori gani?
Yeah, mimi nipo kwenye Bongo Flava, nafanya raga na nafanya hip hop kidogo.
Aha, kwa hiyo unapiga hip hop, unapiga na raga.
Yeah.
Na hizi Bongo Flava zile za slow zile huwa unafanya pia?
Yeah, nafanya. Nadhani mwenyewe unajua.
Mimi nafahamu, lakini nataka watazamaji wetu pia waweze kufahamu vizuri, labda umebobea.
Yeah.
Bwana Sunga, mimi nataka nifahamu huu muziki wewe umeanza mwaka gani?
Yes. Oh, of course mziki nimeanza 2007.
2007.
2007 nikiwa niko Tanga bado nasoma.
Kitambo kweli kweli. Kumbe nyinyi watu wa Tanga.
Ah, yeah.
Sasa watu wa Tanga watu wengi wanajua kwamba ni wabana pua, lakini wananiambia kwamba masuala ya raga na nini.
Yeah, ni kweli. Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho tumekikuta na neno la asili kuwa watu wa Tanga ni watu wa kubana pua, lakini sio kweli.
Sasa kweli?
Yeah, mziki wote wanafanya, mradi mziki mzuri.
Kweli hata Roma naye si mtu wa Tanga.
Yeah, ushangae Mwana FA pia mtu wa Tanga.
Kweli basi hip hop ipo Tanga.
Yeah, hip hop ipo.
Safi sana, safi sana. Sasa Sunga, 2007 mpaka sasa ni muda mrefu kweli kweli.
Yeah. Yeah, ni muda.
Vipi na nakumbuka kipindi kile 2007 huko ambapo Bongo Flava imetokea kulikuwa na ile style ya album.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vipi wewe ulishawahi kutengeneza album?
Project za album nilikuwa nazo, lakini kidogo uongozi nilionao uliniangusha.
Ndio. Okay.
Yeah, management iliniangusha.
Ilikuangusha kwamba hujatengeneza album au ulifanya zikaishia kati?
Yani tulikuwa tupo kwenye mipango ya kufanya album, lakini tukatengeneza track kadhaa, tukatokea mgongano kati ya wasanii wa lebo ile tuliokuwepo kipindi hicho, Motika kwa Mr.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ebo.
Okay.
Yeah, sasa baada ya kutokea ule mgongano, mgongano ule uliathiri wengi.
Ndio. Okay.
Labda nikwambie ukweli uelewe. Ule mgongano uliathiri watu wengi kwa sababu na kipindi kile kile ninachokwambia ndipo TNG Squad pia nayo ilivunjika.
Ndio. Nini?
TNG Squad.
Oh, Change Squad.
TNG Squad, bomb.com ile.
TNG Squad. Okay, okay, okay.
Yeah. Na ndio kipindi kile kile ambacho pia ni kama jini lilitua mjini pale.
Aha, ndio ilivunjika. Okay, likaja kusambaratisha harakati zote pale.
Mambo harakati zote.
Okay, sasa baada ya hapo sasa, baada ya album kukwama, nini kiliendelea
Nilibidi niingie kwenye harakati nyingine za maisha. Nikajikita zaidi kwenye utafutaji wangu mwenyewe binafsi ya biashara.
kwenye masuala ya kibiashara? Biashara gani labda?
Ya, niliingia kwenye mtumba.
Okay.
Yeah, nikaanza yeah.
Kuuza uza mtumba na nini. Kwa hiyo mwaka 2007 mtumba umeingia mwaka gani?
Mtumba nimeingia 2008.
Aha, 2008.
Yeah.
Kwa hiyo hapo sasa uliendelea pia na swala zima la music wa Bongo Flava.
Yeah, baada ya kuwa nimejikita kwenye biashara yangu na mambo kidogo, na nikaona kama mwangaza naweza nikajiongoza mwenyewe, nikaamua nirudi kwenye game.
Ndio. Kwa hiyo unatoa kazi.
Na yeah, nikawa nafanya kazi lakini nikawa nakosa support ya kufanya kitu gani nifanye kizuri cha kuweza kusogea mbele.
Ndio.
Yeah, lakini mambo yakawa yanakwenda, lakini sio kwa spidi ambayo nilikuwa nikitarajia inaweza ikatokea ikawa kama ile ya kwanza.
Aha, kwa hiyo sasa unataka kutuambia kuna management yote ambayo baada ya ile ya Mr. Ebo ukapata tena hapo katika hizo harakati zako za music.
Sikubahatika au sikuweza kupata kwa sababu nilikuwa sifanyi serious. Yeah, nilikuwa sifanyi serious, nimebadilisha mtazamo, nikawa nafanya biashara zangu zaidi, muziki nafanya kama kipaji nilicho nacho kutoka moyoni.
Ndio. Aha, sasa kwa sasa una yani nini ambacho sasa kinaendelea?
Kwa sasa tunafyatua mangoma kama kawaida. Na tunafanya kazi zetu, tunafyatua mangoma, ila nina mpango wa kuandaa EP kwa upande wangu mimi ndio.
Ndio. Aha, EP yako. Okay. Kwa hiyo mpaka sasa tayari imeshaanza harakati au?
Yeah.
Aha, na hichi kipindi cha kati hapa kuna ngoma yote ambayo tayari ulishaipeleka radio labda ikawa ina bang na nini?
Kwa kipindi hiki cha katikati kuna kazi ambayo nilipeleka radio ya Mawazo.
Ndio. Ndio.
Fine, nashukuru kidogo imenisogeza mpaka nakutana na watu kama nyinyi.
Lakini nakumbuka kipindi kile kama mwaka 2014 15 ulikuwa unatengeneza ngoma lakini ulikuwa unapeleka sana mikoani. Sio unakumbuka?
Chimbo kwa chimbo hiyo.
Chimbo kwa chimbo ile.
Chimbo kwa chimbo hiyo.
Chaka chaka tu chaka.
Chaka tu chaka.
Sawa sawa. Ile ilishia wapi?
Ile project bado ipo.
Ipo ile.
Ipo mpaka sasa hivi.
Kwa sababu kama Morogoro ulikopo star kweli kweli, nakumbuka kipindi kile.
Yeah, oh. Usiseme Morogoro tu, mpaka Mtwara.
Aise. Zile harakati zilishia wapi?
Zile harakati bado naendelea nazo. Na kwa sasa hivi nashukuru, ingawaje nimejikita sana mikoani na bado kazi zinapokelewa, nashukuru.
Ndio. Sasa hapa Bongo inakuwaje? Sasa town hapa watu wanataka kujua kwa sababu uko tayari Mtwara, Morogoro, Tanga, tayari wewe ni star.
Tanga, yeah. Yeah, Mwanza, yeah.
Mwanza wewe tayari ni star, kila mtu anamjua Sunga Boy ni nani.
Sunga Boy ni nani? Yeah.
Sasa town hapa, ujue hapa ukikamata hapa umemaliza biashara.
Yeah, ni kweli. Unajua town ni mipango, na kinachonikwamisha zaidi connection ya town kidogo imekuwa ni ngumu kwa upande wangu, tofauti na mikoani.
Ndio. Okay.
Mikoani ni rahisi sana kupokelewa kazi yako ikaenda. Kwa mikoani ni rahisi sana kazi yako kupokelewa ikaenda.
Ndio.
Lakini kwa Dar es Salaam kidogo
Okay. Aha. Kwa hiyo nataka kusema kwamba management bado hujapata management ambayo
management bado ambayo itaweza kunisimamia.
kwa unapambana mwenyewe.
Napambana mimi mwenyewe.
Sasa ili tupate management mzuri, hebu waonjeshe kidogo basi.
Oh.
Chochote kile ambacho nakiona hichi kitakuwa kitamu.
Yeah. Okay. Labda kwa kunani tuwape tu ladha tu ya kawaida.
Ah, poa, hamna tabu.
Okay.
Fresh.
Sumu ya mapenzi inapoingia ni vigumu kutoka mwilini, kukicha na waza mi mwenzako, umenikacha na utarudi lini? Swali kubwa kichwani, uko uko na nani, kakudanganya nini baby? Swali kubwa kichwani, uko uko na nani, kakudanganya nini? Yeah.
Hii nakumbuka. Hii nakumbuka ilikamata kweli kweli, ndio Mwanza, Morogoro, Mtwara, Tanga, yani kifupi baadhi ya mikoa hii nyimbo ilikuwa ni hatari kweli kweli.
Yeah. Ilikamata. Yeah. Nyimbo kubwa, nyimbo kubwa.
Na ndio maana naona umepresent hii nyimbo kutokana na ni nyimbo ambayo imefanya vizuri.
Yeah. Yep, kwa sababu kuna watu wanatamani kumjua Sunga ni nani, ila hawajapata nafasi ya kukaa chini na kuzungumza naye.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwakumbusha hiki, kuna mwingine labda anaweza kuwa anajiuliza nilikuwa naisikia hii nyimbo ila sijui aliimba ni nani.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kuniona kama hivi anapata feeling, anakumbuka, ah, kumbe jamani huyu.
Ah, ndio huyu.
Yeah, umeona eh?
Hivi unaweza ukaielezea hii nyimbo Sumu ya Penzi uliwaza nini? Kwa sababu ni message ambayo inaingia kweli kweli.
Inaingia. Yeah.
Uliwaza nini? Hebu ielezee kiufupi.
Eh bwana, Mawazo ni ngoma ambayo ina ukweli ndani yake, isipokuwa imeongezewa baadhi ya vitu. Ni historia ya kweli, true story tunafanyaga hivi.
Sawa sawa.
Sababu mimi kwanza uandishi wa nyimbo zangu mimi ni tofauti na watu wengine.
Ndio. Kwa nini labda?
Mimi navumbika.
Eh?
Mimi navumbika.
Unavumbika.
Yani uandishi wangu mimi navumbika.
Aha.
Naweza leo nikamaki story, nikaichorea labda hata verse moja, nikawa na ngoja, je, kama hii verse moja peke yake kwenye nyimbo yangu mimi huwa inatosheleza kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imejaa.
Ndio.
Verse ya pili lazima niitafute tena kwa story tena kamili. Natoka kwako bwana ndugu yangu, una tukio lako umenipa, nimelisikia, nusu yake nikakuwekea package.
Eh. Eh. Ndio. Sawa sawa.
Alafu nakwenda kwa mwingine namsikia, alafu nachukulia hichi kitu mbona kama kinaoana na mtu fulani, lakini huyu natakiwa nimuelezee kwa staili hii.
Eh. Ndio. Okay.
Mimi sifanyi muziki wa vijana.
Aha.
Sifanyagi muziki huo.
Aha. Basi hapo naona ndio maana nyimbo zako huwa zinachukua muda mrefu sana kuisha ile ladha.
Kutoka. Ya, nyimbo yangu mimi inakaa muda mwingi sana bila kuisha ladha, kwa sababu muziki wangu sio publish, kwa utatafuna utatema no. Yeah.
Okay, ni nyimbo ambazo zinadumu muda mrefu kweli kweli.
Zinadumu. Ya, kwa sababu nikiangalia kuna watu ambao wanawafuatilia, wanafanya kazi inasimama mpaka leo ukiisikia unaweza kujiuliza, kama imefanywa jana.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatujapata nafasi, lakini kama nafasi inapatikana, ina maana wengi watajifunza kupitia muziki ambao tunaofanya tufanye.
Ndio. Eh. Hivi kwa hapa Bongo labda ni msanii gani alikuinspire wewe mpaka ukaamua kuingia katika hii game ya Bongo Flava?
Ya, Feruzi ndio msanii ambaye ameni-inspire kwa kiasi kikubwa.
Feruzi.
Yeah.
Sasa lakini sasa hivi Feruzi amepotea.
Sana. Amepotea, pamoja na kuwa amepotea, kuna watu wewe unaweza kusema amepotea kwa sababu humfuatilii.
Eh. Ndio.
Ila mimi namfuatilia na sijachoka kumfuatilia.
Mm.
Na kazi zake nyingi ambazo zimetoka za mwaka jana, mwaka juzi nazisikiliza.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Na vile vile nimepata bahati ya kwenda mpaka studio kwa Moko, nikasikiliza kazi zake.
Ndio. Okay. Ushakuona naye huyu Feruzi?
Ya, nikutana naye Sinza Waremi.
Eh? Ni mtu, yani ni mtu aina gani labda?
Ni mtu ambaye kiufupi naweza nikasema kwa vijana wa sasa hivi msemo wao unasema kuwa hana baya.
Hana baya.
Hana baya kabisa nakwambia.
Kweli. Kajisemea Doto Magari hana baya kama Nyamwige.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa na abroad amini nchi za nje sasa, nje ya nchi.
Yeah.
Nani wewe sasa ambaye alikuinspire ukasema ah, napenda hii kuimba basi na mimi nitafanya siku moja?
Ya, nje ya mipaka ya Tanzania, bara la Amerika sio?
Ndio. Amerika, hata Kenya, Uganda, whatever.
Mi ya kimarika mimi kimtoni mtoni Akon ndo msanii ambaye mpaka leo yani on the best yani, namkubali.
Ndio. Okay. Eh, sawa sawa.
Namkubali mpaka leo yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini unaweza ukawazungumziaje sasa hawa wasanii ambao wanaita challenge kubwa kama kina Marioo, kuna Diamond Platnumz, lakini Alikiba, Harmonize na wasanii wengine hawa, wewe unaweza kuwazungumziaje kwa sababu ndio wameikamata hii game sasa hivi na wanakimbiza kweli kweli?
Yeah. Ninachofurahi kitu kimoja, mziki sasa hivi Diamond Platnumz amebadilisha mziki.
Okay,
Mziki sasa hivi umekuwa umegawanyika, kwa kila mtu anaweza kukaza na akafanya na akafanikiwa.
ndio.
Tofauti na kipindi cha nyuma, ulikuwa mziki uko upande mmoja tu.
Sawa sawa.
Tunamsikia tu MB Dogg anakwenda anakwenda anakwenda, ni MB Dogg, mara kapotezwa, kaja mwingine anakwenda anakwenda. Tulikuwa tumeizoea maisha hayo.
Sasa yani anatoka mmoja mpaka anashuka anapanda mwingine.
Mpaka anashuka ndio mwingine anapandishwa. Na ulikuwa ukileta jeuri tunakupiga chini.
Sawa sawa. Ndio.
Anaibuliwa mwingine, hata ambaye hajui kwa kutengenezwa atafanya ili mradi aonekane kuwa ameenda.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi mziki umegawanyika vibaya sana. Yaani kwanza naweza nikwambia kitu kimoja.
Ndio.
Sasa hivi wasanii wamekuwa kama Wachina.
Kivipi labda?
Wamejazana.
Wapo wengi.
Wako wengi.
Na afu sasa hivi tofauti na zamani.
Yeah.
Wapo wengi na wanafaidika, yani wanapiga hela.
Wanafaidika. Yeah.
Eh?
Sasa hivi ukiangalia wasanii wengi, kuna wengine hata media wapo, lakini wana mablog yao, wanapata sana pesa kupitia mitandao na yeye.
Sasa. Ndio, ndio. YouTube na nini?
Yeah, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo tofauti yani na zamani. Sasa hivi msanii anaweza akawa na nyimbo moja lakini ikamuingizia kipato.
Sasa. Mm. Ndio. Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Tofauti na zamani, msanii anakuwa na nyimbo moja lakini bado mnaishi naye, mtu anazurura zurura mtaani tu.
Mm. Sasa unawaambia nini wale ambao wasanii ambao kitambo wanaamini bado wapo katika ile akili ya album, lakini kumbe sasa game imebadilika, watu sasa wanauza kwenye mitandao na nini, wale unawapa message ipi?
Yeah. Yeah. Wasanii wa kitambo inabidi waamke. Mziki umebadilika, mziki umekuwa ni pesa. Mziki sio madem, sio pombe. Mziki sasa hivi ni pesa.
Na ukitaka kubadilika uone pesa ilipo, kubali kufundishwa.
Mm.
Kubali kufundishwa. Wewe umewafundisha watoto, watoto wamemove.
Ndio.
Walipofika watoto tofauti na walipokuwepo wewe kipindi hicho. Sasa hivi inabidi ubadilike. Ufate soko linavyokwenda, usifate mziki wako unavyotaka. Lazima ubadilishe mtazamo.
Aha, wabadilishe mtazamo.
Mtazamo. Alafu kuna kitu kimoja, chuki.
Aha. Ndio. Ndio.
Wasanii wa zamani msipende kujitenga mkatengeneza chuki na vijana wadogo.
Ndio.
Vijana wadogo wamekuwa ndio walimu wa sasa.
Yaani yule mwalimu amekuwa mwanafunzi alafu mwanafunzi amekuwa mwalimu.
Amekuwa mwanafunzi, mwanafunzi amekuwa mwalimu.
Kwa hiyo wakubali kuwasikiliza.
Lazima wakubali. Kwa sababu gani?
Ndio.
Tunaona wasanii wadogo sasa hivi kama wakina Marioo, huwezi ukalinganisha na Juma Nature.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Diamond Platnumz huwezi ukalinganisha na Ferooz.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hivi mambo yamebadilika. Rayvanny huwezi ukafanisha na Inspector Haroun, tofauti.
Sasa hivi labda ni msanii gani ambao unaona huyu wa zamani lakini sasa ana uwezo wa kushindana, yani kuleta ushindani sasa na wa vijana kwa sasa?
Mambo yamebadilika. Maintain. Yeah, wapo wengi kwa sababu kuna kitu, wapo wengi lakini kuna watu wawili wanajaribu nawaangalia, najua wao wanaweza kucompare game.
Ndio. Ndio. Kama nani?
Ukichukulia Fid Q ni vigumu, yani ni vigumu kumwona mwana hip hop mgumu kama yule, lakini amekubali kulainika, akaamua nitembee na vijana wanavyotaka.
Okay. Ndio. Mm.
Kufanya mapiano kwa mwana hip hop sio kazi rahisi kabisa, nakwambia tena, sio kazi rahisi kutokana na game inavyotaka.
Sawa sawa. Kweli? Sawa sawa. Lakini kutokana na game jinsi inavyokwenda kweli.
Mimi nampongeza sana kwa hilo, kafanya kitu kimoja tofauti sana.
Na yupi mwingine ambao unaona huyu?
Madii anajaribu kucompare na vijana na anajaribu kuchanganya ladha kila siku Madii.
Eh, eh, Madii. Okay.
Yeah. Alafu FA naye bado yupo kwenye game tunamuona, Professor J tunamuona anakomaa.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na sasa hivi kuna kitu ambacho kipo pale Temeke.
Mm. Ndio.
TMK sasa hivi imekuja kivingine nayo.
Okay. Tumeona kuna korabo ya Inspector Haroun pia na Juma Nature.
Yeah. Mbosso. Yeah. Yeah.
Lakini Mbosso amejaribu tena kuirudisha ile.
Kuchukua mabraza. Yeah, mabraza tufanye hivi tuone inakuwaje.
Ehe, sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio mambo yanayotakiwa sasa hivi. Kununa haipendezi.
Okay.
Yaani kununa, ukinuna utanuna na njaa yako.
Ah. Eh.
Yaani njaa inakuhusu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukijifanya mbishi tu njaa itakuhusu mjomba.
Eh. Sawa sawa. Kwa hiyo inabidi utulie, ubadilike, ufuate vijana jinsi gani wanakwenda, japokuwa kweli mmetengeneza njia, si ndio hivyo?
Yeah, lazima utulie ubadilike. Wanavyotaka. Yeah. Yeah.
Umezungumzia amapiano, vipi kwa upande wako wewe sasa?
Yeah. Ni katika mziki ambao naupenda na napenda wanavyofanya vijana.
Ndio,
Sawa eh?
ndio.
Lakini kwa mimi binafsi yangu
Mm.
siwezi kufanya mapiano.
Huwezi kufanya mapiano.
Siwezi kufanya mapiano.
Sasa mziki ni biashara na amapiano sasa hivi ndio ipo sokoni.
Yeah. Yeah.
Wewe unasema huwezi kufanya, una kitu gani kipi ambacho unaweza ukakidondosha kikaenda sokoni kikapindua hii style ya amapiano?
Mimi nitafanya mziki wangu ule ule naofanyaga siku zote, miaka yote.
Sawa sawa.
Ila tu nitakachokifanya mimi, nitawekeza nguvu zaidi kwenye mziki wangu.
Mm. Sawa sawa. Unaamini kwenye mziki wako unaweza kufanya mapinduzi makubwa.
Makubwa sana tena. Kwa sababu tuko wengi tunaofanya style hii.
Sawa sawa.
Bestinaso anafanya style hiyo na mambo yanaenda.
Okay. Sawa sawa.
Kama ngoma mambo yaendi anayemlipi asingekuwa mpaka leo anafanya.
Alafu umenikumbusha huyo mtu.
Yeah.
Huyo mtu ni mtu ambaye hatari kwelikweli, kwa sababu mikoa yote ameweza kukamata na staili yake ambayo haifanani na mtu mwingine, na hayumbi huyu mtu wala hayumbishwi, na anaweza kufanya kitu kizuri kwelikweli.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe unataka kupita njia hizo hizo za Best Nasso.
Yeah, kwa ni mtu ambaye kwanza tunafahamiana vizuri na mimi pia ni shabiki wa mziki wake.
Sawa sawa. Sasa naona muda unatutupa mkono, labda una nini cha kuwaambia sasa Watanzania na musician kwa ujumla wao?
Oh, Watanzania ninachotaka kuwaahidi ni kitu kimoja. Sunga yupo, Sunga hajapotea. Sunga anajipanga kufanya kazi kubwa zaidi.
Sasa.
Na mtegemee collab tofauti tofauti ambazo zinakuja mbele. Kwa sababu kazi zipo jikoni, tunaandaa silali.
Okay. Ndio. Eh?
Yeah, silali na kesha kufanya kazi.
Unakesha. Sasa na kuhusiana na management, kama mtu anakuhitaji,
Ya kwa management milango iko wazi.
milango ipo wazi.
Milango iko wazi kabisa.
Hivi kwenye mitandao ya kijamii unapatikana?
Ya anapatikana.
Facebook unapatikana kwa jina gani?
Ya Sunga Boy.
Sunga Boy.
Ya Sunga Boy.
Instagram Sunga Boy.
Ya.
Bwana, tulikuwa na Sunga Boy. Huyu ni mtaalamu wa Bongo Flava na miondoko tofauti tofauti ya hip hop, raga na vitu vingine. Kwa hiyo tumepata historia fupi, lakini tumepata kumjua. Sasa Sunga, hebu naomba kwanza uage na kitu fulani hivi kitamu hivi.
Yeah. Okay. Asante mama, mama kwa kunilea. Ulisema maisha magumu ni sehemu ya kujifunza. Dunia ada, walimwengu shujaa. Dunia tambara bovu lenye kila aina ya uchafu. Mama, sikuwaishi, lazima nikukumbuke. Hawa wajomba si ndugu zako, wameona bora wanitenge. Nimepata marafiki ila wengi ni wasaliti. Mazuri wafanye wao, mabaya ya kwangu mimi.
Bwana Sunga Boy, bwana Sunga Boy, ai bwana da.
Yani mpaka najuta, duniani nimefata nini?
Ujue nini?
Yeah.
Kipindi unaimba hapa nimepata na hisia kali kweli kweli, kwa sababu mimi mama yangu tayari imeshaondoka duniani na naamini watu wengi mama zao hawapo, wengine mama zao wameondoka tu from nowhere, lakini hicho kitu kweli kinaumiza kweli kweli, kwa sababu pale ambapo mzazi wako anapoondoka basi kuna mambo mengi huwa yanajitokeza, na hii ni message ambayo inaweza kadumu muda mrefu.
Yeah. Yo. Yeah. Yanatokea. Yeah.
Basi ulikuwa nami ndugu Hussein Said Mwanjela, na nyuma ya kamera nipo na director Adam Amani Kesi, tukisema kwa heri.
Yes.